Katika AMKA na BBC asubuhi ya leo, Argentina yatangaza siku mbili za maombolezo huku viongozi mbalimbali wa kimataifa wakimimina salamu zao za rambirambi kufuatia kifo cha gwiji wa soka Diego Armando Maradona.
Miércoles 25 de noviembre se ha marchado el gigante,
Jumatano Novemba 25, mtu mkubwa, mtu mwenye ushawishi, mvulana wa dhahabu wa bara la Amerika, mvulana wa watu, ametutoka, Diego Armando Maradona.
el grande, el Pelusa, pibe de oro de América, el pibe de los pueblos, Diego Armando Maradona, el Diego de los pueblos, el Diego de los...
Mashabiki katika jiji la Naples nchini Italia alipocheza kwa muda mrefu nao wanaimba tungo za kumsifu. Lakini je, alikuwa na haiba gani?
Diego alikuwa ni mchezo wa soka na unaweza kusema mchezo wa soka ulikuwa ni Diego. Hakuna maneno ya kutosha ambayo anaweza kumwelezea mchango aliokuwa nao kwenye mchezo wa soka.
Na katika gumzo hivi leo tunaangazia changamoto ya teknolojia katika kuzikuza ama kuzidumaza lugha za makabila. Kwanza ni muktasari wa habari na msomaji ni Phyllis Mwatee.
Na mrejea na habari kuu asubuhi ya leo, risala za rambirambi zinazidi kutolewa baada ya habari za kifo cha mchezaji nyota wa zamani wa kandanda Diego Armando Maradona. Raia wa Argentina wamemiminika barabarani wakiomboleza kumpoteza nyota ambaye maonyesho yake ya hali ya juu yaliwapatia ushindi katika kombe la dunia la mwaka 1986. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema ni pigo kubwa kumpoteza Diego wa watu, Diego wa watoto na Diego wa kila mtu. Nyota wa Brazil Pele amesema ana matumaini kuwa siku moja watapiga mpira pamoja mbinguni. Na huko Roma, Papa Francis amesema anamkumbuka raia mwenzake kwa mapenzi. Huko Naples nchini Italia, ambapo Maradona alichezea mpira wake bora wa klabu akichezea Napoli, mashabiki hawa walikuwa mitaani wakiimba. Shabiki huyu wa Napoli Shiro Rasula amesema Maradona alitoa mchango mkubwa kwa klabu hiyo ya Napoli.
Rappresentando un punto di svolta, un punto di rivincita che noi non avevamo mai vinto niente praticamente.
Alituletea mageuzi tuliyohitaji kwenye kizazi chetu, kwa sababu hatukuwahi kushinda chochote na tukaanza kushinda kwa sababu yake tu.
Siamo
Hata alipoondoka, urafiki na heshima yetu kwake bado iliendelea. Sasa hatupo katika hali nzuri sana, lakini tupo hapa kwa sababu upendo wake umeshikana na vile vitovu, hauwezi kuyeyuka.
Poi è andato via, l'amore è rimasto indissolubile.
Maradona alisema kucheza mpira wa miguu ilikuwa kama kugusa anga na mikono yake, lakini talanta yake ilikuwa na changamoto zake, kwani alipambana na matumizi ya dawa za kulevya na alipokuwa mchezaji, na afya yake ilizidi kuzorota baadaye maishani. Rais Trump amempa msamaha mshauri wake wa zamani wa usalama wa kitaifa Michael Flynn. Jenerali Flynn alihudumu wiki 3 ofisini mwanzoni mwa utawala wa Trump kabla ya kukiri kosa la kusema uongo kwa shirika la FBI wakati wa uchunguzi wa iwapo Urusi iliingilia kati uchaguzi wa urais wa mwaka 2016. Na rais mteule wa Marekani Joe Biden ametumia anwani yake ya usiku wa kuamkia sikukuu maarufu nchini humo kama Thanksgiving kuwasihi wa Marekani kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za ulimwengu umesomwa na Phyllis Mwatee. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM kupitia redio wa shirika nchini Kenya, Tanzania, Uganda na huko Jamhuri ya Afrika, Jamhuri ya Kongo. Katika internet vile vile unatupata katika bbcswahili.com. Mimi ni Regina Mziwanda. Tuanze taarifa tulizokuandalia asubuhi ya leo. Argentina imetangaza siku mbili za maombolezo ya kitaifa huku viongozi mbalimbali wa kimataifa wakiendelea kumimina salamu zao za rambirambi kutokana na kifo cha gwiji wa soka ulimwenguni Diego Armando Maradona. Kwa upande wake, rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema taifa lake linaungana na Argentina kumuomboleza shujaa huyo kutoka bara la Amerika na dunia kwa ujumla. Katika hotuba yake ya televisheni, Maduro amesema kamwe Maradona hatosahaulika katika historia ya Venezuela.
Miércoles 25 de noviembre se ha marchado el gigante,
Jumatano Novemba 25, mtu mkubwa, mtu mwenye ushawishi, mvulana wa dhahabu wa bara la Amerika, mvulana wa watu, ametutoka, Diego Armando Maradona, Diego wa watu, Diego wa watoto wa milele.
el grande, el Pelusa, pibe de oro de América, el pibe de los pueblos, Diego Armando Maradona, el Diego de los pueblos, el Diego de los niños y de las niñas, el Diego eterno.
Kifo chake kimetuumiza sana.
Nos ha golpeado muy duro.
Es un día que hemos recibido un golpe muy grande en nuestra vida, en nuestros sentimientos.
Ni siku ambayo tumepata pigo kubwa sana maishani mwetu kwa hisia zetu, pigo kubwa hakika. Kuondoka kwa ndugu yetu mpendwa Diego Armando Maradona ni jambo la kusikitisha sana.
Un golpe demoledor.
Sisi kama Venezuela tunaungana na ndugu zetu wa Argentina kumwomboleza Diego Maradona.
Partida nuestro querido hermano Diego Armando Maradona. Es desgarrador, de verdad.
Kwa upande wake Papa Francis amesema Argentina, dunia na soka limempoteza mmoja wa wachezaji wazuri kuwahi kutokea. Tunakuombea uende salama. Nguli huyu wa soka alijulikana zaidi kwa jina la mkono wa Mungu, maneno yaliyotumiwa na mwanasoka wa Argentina Maradona kuelezea bao alilolifunga wakati wa mechi baina ya Argentina na England wakati wa michuano ya FIFA ya mwaka 1986. Inaarifiwa kwamba Diego Armando Maradona alifariki kutokana na shambulio la moyo. Leonard Mubali anatoa wasifu wake.
To control the play in midfield, the way that Maradona has been able to do. It's one of the World Cup great goals.
Majina yake kamili ni Diego Armando Maradona Franco. Alizaliwa Oktoba 30 mwaka 1960. Alikuwa mmoja kati ya wachezaji maarufu wa soka, ambapo pia alikuwa mmoja wa waliopata tuzo ya FIFA ya mchezaji bora wa karne ya 20.
Diego Armando Maradona.
Diego alikuwa na umahiri mkubwa wa kumiliki mipira, kulamba watu chenga, mwenye uwepesi wa mwili, jambo lililochagizwa na maumbile yake, kijana mwenye urefu wa futi 5. Uwepo wake uwanjani ulikuwa na manufaa makubwa kwa timu yake kutokana na maarifa yake, kipaji chake na namna alivyokuwa na uwezo wa kutazama na kukadiria vyema goli kabla ya kutumbukiza mpira kimiani. Maradona alipachikwa jina bandia kwa Kifaransa akiitwa El Pibe d'Or, likimaanisha The Golden Boy kwa Kiingereza. Diego Maradona ndiye mchezaji aliyeweka historia mpya ya malipo ya uhamisho wakati akielekea Barcelona kwa wakati huo, kwani uhamisho wake ulikuwa ni dola milioni 5. Alicheza makombe manne ya dunia ikiwemo kombe la dunia la mwaka 1986 nchini Mexico, ambapo akiwa kapteni wa timu yake ya Argentina walibeba kikombe dhidi ya Ujerumani Magharibi. Mwanasoka huyu mapema mwezi huu iliripotiwa kwamba alikuwa amefanyiwa upasuaji wa ubongo na madaktari wakasema wamefanikiwa na kwamba wangeliendelea na matibabu ya kuondoa sumu ya pombe mwilini mwake, lakini alipangalo Mungu mwanadamu kamwe hawezi kulipangua. Maradona ameondoka. Ni mengi na rekodi nyingi kumhusu Diego Armando Maradona, lakini hii ni kwa ufupi. Aliyafanya mengi katika soka, yataendelea kudumu.
Naam, ni taarifa yake Leonard Mubali. Lakini kufahamu zaidi kuhusiana na Maradona, alikuwa mchezaji wa aina gani? Awali nilizungumza na mchambuzi wa soka Daniel Mlimuka, na kwanza anaelezea taswira yake katika ulimwengu wa soka.
Diego alikuwa ni mchezo wa soka na unaweza kusema mchezo wa soka ulikuwa ni Diego. Hakuna maneno ya kutosha ambayo anaweza kumwelezea mchango aliokuwa nao kwenye mchezo wa soka. Unaweza ukamuita gwiji na maneno mengine mengi, lakini hakuna neno ambalo linaweza kumwelezea vizuri. Kwa bahati nzuri, wakati Diego anaingia kwenye soka, teknolojia sasa televisheni ilikuwa ikisambaa ulimwenguni, na Diego Maradona ni miongoni mwa wachezaji wachache sana ambao wameuletea mpira wa miguu mashabiki wa kutosha. Sasa ukiangalia safari yake yote ya soka, alikuwa mchezaji ambaye hachezi tu mpira ili kupata matokeo uwanjani. Alikuwa ni mchezaji ambaye anacheza kuhamasisha, anacheza kuwasilisha ujumbe ambao alikuwa nayo moyoni mwake, lakini alikuwa anacheza kuwakilisha vile kuanzia timu ya taifa ya Argentina, lakini kuwakilisha kule alikotoka yeye ambapo kulikuwa ni Villa Fiorito, ambayo kitongoji kidogo ambacho kipo Buenos Aires.
Daniel, kipi kitakumbukwa sana na wapenda soka ulimwenguni juu ya gwiji huyu Diego Armando Maradona?
Vipo vingi. Maradona ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao walikuwa na uwezo wa kutoa uhai kuweka kwenye timu. Kuna baadhi ya timu zilikuwa dhoofu, lakini alikuwa akiwekwa yeye alikuwa kama chachu ya kuweza kubadilisha mambo yote. Ukiangalia tangu alivyoenda timu ya Napoli ambayo ipo kusini mwa Italy, ilikuwa ni timu ambayo ikionewa sana, ilikuwa ni timu ambayo ikibezwa, ilikuwa ni timu ambayo haijashinda chochote kabla Diego Maradona hajaja. Na ukizingatia kwamba Italia timu ambazo Zilikuwa zinatawala soka lile kipindi kile, ilikuwa ni timu kutoka kaskazini, nikizungumzia Juventus, Internazionale Milan pamoja na AC Milan. Lakini alivyokuja yeye akachukua mataji mawili ya ligi kuu nchini Italia msimu wa mwaka 1986, 1987 na msimu wa 1989, 1990. Na hayo ndo mataji pekee ambayo Napoli washawahi kushinda kwenye upande wa ligi. Lakini msimu wa 1988, 1989 alisaidia Napoli kuchukua kombe la UEFA Cup ambalo kwa sasa hivi tunaita Europa Cup. Hilo ndo kombe pekee naweza kusema la kimataifa ambalo Napoli ilishawahi kutoa. Ina maana historia ya timu kama Napoli ilikuwa ni pale Diego Maradona alipokuwepo. Lakini vile vile huwezi kusahau kombe la dunia mwaka 1986 ambapo Argentina kwanza ilifuzu michuano ile kwa kusuasua, lakini walikuwa wametoka kwenye vita. Wachezaji walikuwa wakimzunguka Diego Maradona hawakuwa wachezaji wa viwango vya dunia, lakini yeye mchezaji mmoja kama unavyomuita Golden Boy aliweza kuwashindia Argentina kombe la dunia. Nadhani kwa matukio hayo mawili, bila kusahau tukio la tatu la kuwa mchezaji pekee ambaye amewahi kuvunja dau la rekodi la usajili mara mbili, nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo anaweza kukumbukwa kwa kiasi kikubwa.
Naam. Kipekee kabisa Diego ameacha nini kwa jamii ya wapenda soka? Yaani achana na hivyo ambavyo umeelezea historia yake kwamba yeye ni soka, soka ni yeye. Nini hasa amekiacha katika nafsi za wapenda soka ulimwenguni?
Ameacha hamasa, ameacha msisimuko, lakini vile vile ameacha ujumbe. Nadhani kwa kiasi kikubwa mpira wa miguu unahusisha watu ambao wametoka kwenye mazingira magumu kama Diego. Kama una kipaji, kama umeona njia kwa wachezaji wote ama kwenye michezo wote, ishikilie ili kipaji chako kiweze kuonekana.
Ni Daniel Mlimuka akihitimisha mazungumzo nami katika kumtazama Diego Armando Maradona. Na sasa tunaelekea viwanjani kwa mtoto wa dada David Nkya.
Yes, hilo jina ndo nimesikia leo.
Kusudi nimekufanyia.
Hebu acha tumalize kuomboleza alafu
Wallahi Mwenyezi Mungu amlaze pahala pema peponi.
nitalitolea ufafanuzi tukimaliza maombolezo, sawa eh? Na michezo ni jina haswa katika soka kuna huzuni kubwa baada ya kuondokewa na gwiji wa soka duniani Diego Armando Maradona ambaye alifariki jioni ya jana.
Naam.
Salamu mbalimbali zimeendelea kumiminwa kwa upande sasa wa wachezaji, ambapo klabu yake ya zamani ya Napoli imesema haraka sana ipo kwenye mchakato wa kubadilisha jina la uwanja wake na sasa utaitwa Diego Maradona, na tayari meya wa jiji hilo amekwisha idhinisha hilo na wakamalizia kusema kwamba wamejifunza mengi kupitia kwa Diego Maradona.
Wow.
Mashirikisho yote ya soka duniani pia yametuma salamu za rambirambi Regina, lakini tuangalie ujumbe wa shirikisho la soka duniani FIFA.
Naam.
Rais wake Gianni Infantino amesema Diego amelala milele, atakuwa na nafasi muhimu katika historia ya mpira wa miguu. Tunatoa pole nyingi kwa familia na marafiki wakati huu mgumu. Pumzika kwa amani mpendwa wetu Diego, tunakupenda.
Wow.
Lakini kuna Pele ambaye anatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji wakubwa zaidi ama mchawi wa soka huyu, mchawi mweusi.
Mchawi. Wewe ndio.
Yeye anasema pumzika kwa amani mdogo wangu, na ninaweza kukuita pia ni mwanangu.
Oh. Oh.
Mtu kwa sababu Pele ana miaka 80 na juzi pia alikuwa akisherehekea miaka yake 80.
Yeah. Sawa sawa.
Anasema mtu uliyenipa changamoto katika kumpata mtu wa kufananishwa naye, ulipenda pia kujifunza kutoka kwangu, tunakupenda na tutakutana tukacheza soka kwa pamoja huko hewani.
Oh. Do, maskini. Kwa Mungu huko kama kuna viwanja.
Maneno fulani hivi. Ndio maana yake.
Do.
Lakini mwanasoka wa zamani wa Uingereza David Beckham anasema siku ngumu kwa Argentina na duniani kwa ujumla, tukisherehekea tulichoachiwa na nguli huyu, mtu alijituma kwa moyo wote na kumbuka jinsi ambavyo uliigaragaza Uingereza. Anasema rest in peace.
Ndio.
Mwanasoka nyota Cristiano Ronaldo ameandika, leo hii ninasema kwa heri kwa gwiji wa dunia, mmoja wa wachezaji hatari zaidi ameondoka mapema, lakini umeacha kitu kamwe hakitosahaulika.
Do. Oh.
Kwa upande wake Messi ambaye ni Mwargentina mwenzake amesema siku mbaya sana kwa Argentina wenzangu na kwa mpira kwa ujumla, ameondoka lakini bado yupo.
Amini ya Rabbi.
Natoa pole nyingi sana kwa familia na marafiki zake. Mshambuliaji wa Manchester City huyu Regina anaitwa Sergio Kun Aguero ambaye aliwahi kumuoa binti wa Maradona Giannina.
Ndio.
Aguero pia ni baba wa mjukuu wa kwanza kabisa wa Maradona ambaye anaitwa Benjamin.
Ndio.
Aguero ametweet akasema tunamshukuru baba mkwe wake wa zamani baada ya kucheza kwenye mchezo wa klabu bingwa Ulaya ambao ameshinda goli 1-0 usiku wa kuamkia leo.
Oh.
Na rais sasa wa Argentina huyu ni Federico Alberto Aliyetokea Maradona, ambapo anatokea Maradona, amesema kwamba nguli huyo ataagwa kwa heshima zote na maandalizi ya kiserikali katika kufanya hivyo tayari yamekwisha kuanza. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi ya leo,
Naam, Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti, amweke katika wale wateule, na asante kwa kutupa burudani ulimwenguni.
na naondoka hivi hivi.
Waondoka vipi? Hey, pole.